Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, ni furaha leo kuwa naye dada yetu ambaye tumempeza. Ni muda sana tumekosa kuwa naye katika studio zetu za Mahditv, lakini alhamdulillah siku ya leo tupo naye, si mwingine ni Sister Farida. Siku ya leo insha Allah atatueleza zaidi kuhusiana na swala zima la wanawake wajawazito ama swala zima la ujauzito. Mwanamke anapopata ujauzito ni vitu gani ambavyo anafaa kufanya, ama mwanamke anapopata ujauzito anafaa kuepukana na vitu aina gani? Insha Allah tukielekea kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibu tena sana.
Asante kwa kunialika.
Ni muda sana Sister Farida, tumekupeza sana. Nadhani hata studio zetu zimeweza kutamani kwa wingi kukuona.
Asante kwa kunialika tena mara ya pili, tatu.
Naam, karibu sana. Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo, tulikuwa tunaangazia swala zima la wanawake wajawazito.
Mhm,
Tunafahamu kuna wanawake haswa sasa hivi wengi ukitahamaki ni wajawazito, na ni jambo la kawaida, kwani ni vitu ambavyo vinatokea, na tungependa kufahamu kuna vitu ambavyo labda watu wajawazito wanafanya na havifai kufanywa.
mhm, mhm.
Tunataka kuelewa zaidi. Naam.
Asante tena kwa kunialika. Ujauzito ina sound kama vile ni kitu cha kawaida na kinatakiwa kitokee tu, na kiasili ya msichana kuzaliwa kuwa mwanamwali kisha akawa mwanamke ambaye anaolewa na ni wa kuwa mjamzito ni process yani inakuwa.
Mm. Mm.
Tunasema msichana akiwa katika umri wa miaka 9, hormones zake hubadilika, ambayo sasa inaweza kumfanya akawa sasa mwanamke, ika create environment ya sasa kusema kizazi.
Mm. Mm.
Mwanamke kuwa mjamzito kisheria, kidini, kisaikolojia, bora zaidi iwe katika hali ya kuwa katika ndoa, katika hali ya kuwa committed na commitment yani.
Ndiyo. Mm.
Asili ya kizazi ni psychological pia, mbali na kusema hali ya afya.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia ujauzito wenyewe iko na mambo mingi nataka uangalie. Kuna kipindi cha miezi 9 kwa binadamu, kwa wanyama huwa inatofautiana.
Mm.
Matate miezi 9 kujiangalia kihali ya vyakula, kisaikolojia yote lazima izingatiwe, kwa sababu kuna kiumbe ambaye anategemewa atazaliwa ama atakuja duniani na hali yake ama environment yake ni ambayo ni healthy, ambayo ni tunaita afya njema, salama kwake.
Mm. Mm. Salama kwake. Naam. Mm. Naam. Na tukielekea tukiangazia ni mambo yapi ambayo mwanamke mjamzito anapaswa kufanya wakati anapokuwa katika ujauzito.
Mhm.
Tunafahamu pia kuna phases za ujauzito.
Mhm.
Je, ni changes gani ambazo huwa zinatokea?
The moment conception inatokelezea ama tuseme ujauzito, mwanamke anaposhika mimba, kuanzia wakati huo already unamwita mjamzito hata kama hajaonyesha dalili yoyote, hata kama hajajua mwenyewe ni mjamzito.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana mtu ukisema akiolewa ama hali ambayo iko committed na relationship, ni kusema anakuwa akitegemea huenda ikawa labda nikikosa hedhi, naanza kujiambia niko mjamzito.
Mm.
So ni kuanza kuangalia chakula.
Mm.
Chakula akiangalia anakula nini, hiyo ndio itajenga mwili wa ule mtoto akiwa tumboni na kwenye kizazi, sio tumboni, tumboni ni kwa chakula.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Ile hali ya kuwa mtoto then inaangalia kimwili itajengeka kivipi, so anakula nutrition chakula gani, ni balanced diet.
Mm. Mm. Naam.
Ukiangalia society, kama mtu hawezi kuafford kula kila kitu, then anaweza kula nini? Ukipata watu wa nutritionist pale unawasikiza zaidi, maanake sasa hii hali yake sio ile ya kawaida.
Mm.
Mimi na wewe mfano, kama sisi si wajawazito, ukikula kitu yoyote pale mtaani ama unaweza ukala kitu chochote kwa sababu ni wewe peke yako.
Mm.
Mjamzito hawezi kuwa careless, hawezi kuwa ambaye hajali afya yake ama anakula nini.
Ndiyo.
So akianza kula vitu ambayo inaweza kumdhuru huyo mtoto, pale pale ameanza kuwa na ujauzito, chances effects itaanza pale pale.
Mm.
Mara nyingi watu wanapenda kudungwa masindano za kinga.
Ndiyo.
Effects zitatokea kwa sababu ideally hata kama ni kuna masindano ya kudungwa ni zile ambayo umetegemewa na hospitali utapewa, lakini huwa kuna na zingine za ziada, wanakuambia jilinde na flu, jilinde na zinakuja zingine mpya ambazo alikuwa haziko kitambo.
Mm. Mm.
So madhara inaweza ikatokea.
Mm.
But chakula akikula vizuri mama mjamzito, then kumaanisha hali ya afya mtoto itakuwa pia ni ya afya njema.
Mm. Mm.
Akiwa ametulia akili, again mtoto pia itakuwa ni the same, atakuwa tu na hali ya afya nzuri.
Mm. Na.
Akiwa na msongamano wa mawazo, hata mtoto akiwa bado ni clot, bado hajakuwa hata ni kimaumbile, effect inaanzia pia pale pale.
Mm. Mm. Oh, kwa hivyo si mpaka mtoto akue, hata pale inapoanza tu kuform.
Ehe.
Oh, kwa hivyo inakuwa na athari zaidi. Na vile umetaja ni vyakula ambavyo wanafaa kula, vyakula ambavyo sana sana wa consult na nutritionist. Ni vyakula vipi huwa wanapaswa kula? Mifano ya vyakula ambavyo wanapaswa kula.
I think unaweza kula kitu chochote.
Mm.
Like bora ni chakula, kitu ambacho ni edible, inaweza kulika.
Naam.
Tatizo inatokea kama ni kuanza kula processed foods, tutaziita chakula za mkebe, za kopo, chakula ambazo zimepitia, kama vile utasema sausage, vitu ambazo zimepitia process fulani.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Hizi chakula hazina nutrients, hazina manufaa, hazina rutuba ambayo unategemea itajenga fetus ama kile mtoto mchanga anaitwa nini ambayo iko tumboni?
Mm. Ndiyo. Ni hiyo nadhani hiyo fetus kama sijakosea wakati ndio ina develop.
Fetus. So fetus, tutumite tu fetus, lakini mtu anaelewa, nadhani msikilizaji anaelewa.
No. Mm. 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 Na.
Fetus anakuwa kulingana na chakula atakayolishwa. So ukipata mama ni mvutaji sigara, hiyo moshi mtoto ataipata kwa sababu inapita, kuna ile kichungi unaweza sema inachuja vitu ambazo zitamdhuru ama nini. Kuna kiasi ambayo inakinga. Kiasi nyingi itapenya, itapita, ingie kwenye kizazi.
Mm.
So kama anakunywa pombe itamfikia tu ule mtoto. Bado ni chemicals, hiyo ni ndogo ndogo sana.
Mm. Naam.
Kama mama akiwa ni mtu ambaye ana tabia za kuzunguka nje labda ama anakuwa na wanaume wengi akapata STD, ile sexually transmitted diseases, hiyo pia asipoitibu huwa inapita kwenye hizo kichungi ika affect mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo ugonjwa zingine mfano kama syphilis, isipotibika na imeendelea kuwa sugu, mtoto anaweza akapoteza macho akawa kipofu.
Ndiyo. Mm.
Haimaanishi watoto wote ambao hawaoni ama ni vipofu ilikuwa chanzo ni syphilis, hapana.
Ni natural. Mm. Mm.
Moja wapo wa kuchangia inaweza kuwa ni kitu kama hiyo. So asipojitibu kwa ugonjwa fulani zinazotokea, then chances are mtoto pia atakuwa affected.
Mm. Mm. Na kuhusiana na labda tuseme changes za mwili kwa mwanamke, haswa mwanamke mjamzito. Wengine utakuta mostly kuna ile time ikifika hata kama labda ni miezi 6 ama ni miezi ngapi, miguu inaanza kufura, alafu na uso pia inaanza kufura, maybe anakuwa na acne sana. Huwa inasababishwa na nini?
Hormones ni tutaziita hormones tu kwa ajili ya
Mm.
neno lake kwa Kiswahili imenichanganya. Hormones ni zile vitu ambazo zinatujenga. Kufanya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuwa tofauti ni hormones zetu ziko tofauti.
Mm. Mm. Ndiyo.
Mtoto wa kike hormones tutasema sisi tuko na progesterone na estrogen, ni aina za hormones.
Ndiyo.
Like hormones ziko nyingi.
Mm.
Hizi mbili nazitaja kwa sababu watoto wa kiume ama wanaume wako na testosterone. Testosterone pia ni hormone kwa wanaume. So kila ukikua zikiongezeka ndio ina shape, huyu atakuwa wa kike na shape na kuwa na figure, kuwa na kifua, maziwa, na kuwa na hips, kukuwa na mwili ikakuwa ngozi ikawa nyororo tofauti, yani ukasema sasa amekuwa mwanamwali.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Ni hormones ambazo kwa sababu kila akiwa, unajua sisi mtu akiwa unaona mtu anakuwa mrefu ama ameanza kuwa sauti ama, but ndani ya mwili hatuoni, so hizo hormones ndo zinabeba hizi changes.
Ndiyo. Mm.
Kusema kutokana na hormones ambazo zitakuwa inategemea kila mwanamke na pregnancy ambayo ako nayo.
Ndiyo.
So ambao watakuwa kuna acne ama what, again hiyo imbalance ya hormones, na kila mmoja itamchukulia kivyake.
Mm.
Lakini swali ya zaidi, kwa sababu kusema wengine sura zao zitakuwa ni nyororo kushinda ambao wako na acne.
Wengine ni nyororo, wengine wako na acne.
Opposite, inategemea na hizo hormones.
Mm.
That's why afadhali kabla ujauzito ni kwanza kujiangalia, ni kama una prepare environment, kwa sababu kabla niingie katika hii studio lazima mmeandaa kusudi mkijua kuna mgeni atakuja for recording.
Mm. Ndiyo.
Hiyo kuandaa umeifanya kabla sijafika. Si ati nimekuja hapa nimekaa mkaniambia subiri kwanza tufanye.
Mm.
Lazima mmeandaa ndio mimi nikakuja kama mgeni na wageni wengine wanaokuja.
Mm. Ndiyo.
Same na mwili, kabla ujauzito, ndio maana tunasema katika kama mtu ameolewa, cause umeolewa ukikuwa na nia, lengo ni kuwa tutaweza kuwa labda na watoto, so unaanza kuprepare environment.
Ndiyo.
So anza kula vizuri kabla hata hujaanza kufikiria familia ama kama ujauzito.
Mm.
Anza tu kula vizuri kusudi mwili umekuwa ukikula vitu kabla ya kuolewa ama kuamua utakuwa na familia.
Mm. Ndiyo.
So mwili ijidetox, ijisafishe. So kusema vitu ambazo unatakiwa kuwa unao katika back of your mind, kwenye akili ukifikiria, ni kama mwili kufura.
Mm.
Haijalishi mwili yako ni aina gani ama umejiangalia kiasi gani.
Mm.
Kunenepa, miguu kufura, sura kufura inakuwaga inaitwa ni pressure imeongezeka kwa mwili, high blood pressure.
Mm.
Kuna high blood pressure ya ujauzito peke yake.
Ah.
Yaani kumaanisha mimi nikiwa sasa hivi si mjamzito, lakini ikatokea labda nimefika miaka 50, 60, naweza nikapika.
Mm.
Sasa hata unaweza kuwa ikaja mapema, but nikawa na ugonjwa ya high blood pressure kulingana na kurithi, lifestyle yangu, vile naishi, yani chakula nazokula, chumvi kwa wingi, maanake chumvi inachangia.
Ndiyo. Mm.
So nikawa na tatizo ya ugonjwa kusema niko na high blood pressure.
Mm.
Lakini naweza kuwa sina historia hiyo, haiko kwenye family, but ni mjamzito. Katika ujauzito blood pressure huongezeka naturally kwa sababu kuna kiumbe anaishi na anakula kutokana na mwili ya huyo huyo mzazi.
Kupitia, ndiyo.
Ndio maana pressure huwa inapanda.
Mm.
So huwa inaitwa pre-eclampsia na kuna eclampsia.
Mm.
Eclampsia ni kabla na pre-eclampsia na eclampsia yenyewe. Yaani ndio high blood pressure katika ujauzito.
Ah.
Kikawaida lazima pressure itapanda kwa sababu sio hali yako ya kawaida kama unavyokuwaga kama si mjamzito. So kama mtu anaweza kujikinga na chumvi, unajua chumvi yetu wakati huu sio ule chumvi ambao tulikuwa tunatumia zamani, majani inakaushwa, unatwanga inakuwa ndo majani. Hiyo ni very natural, haijachanganywa na haijakuwa processed.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kumaanisha kama kuna chumvi mawe ile ya baharini ama chumvi ile wanaiita pink salt, rock salt, ziko aina nyingi za chumvi ambazo ni natural.
Mm. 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 Mm.
Lakini tatizo hii chumvi tunaonunua dukani sasa hivi inakuwa imeongezewa iodine. So iko na vitu ambazo zinadhuru, asili yake ni kudhuru.
Mm.
Ndio inashika raha yake ni ukitumia kijiko nusu kwa chakula inakolea chakula chumvi.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu ya kazi rahisi na biashara imewekwa kwa market na zinauzwa, but hii ndio inatuletea madhara ya blood pressure.
Mm. Mm.
Mwanamke mjamzito huwezi kusema hawezi kula chumvi, maanake chakula bila chumvi haina ladha.
Ndiyo.
Alafu utapata anakuwa na cravings, ana hamu tu ya kula vitu, like maybe kuna deficiency kwa mwili ndio maana ana hamu.
Mm. Mm.
So lazima atakula chumvi kwa vitu kumlinda na kuprotect asije kuwa na pressure ambayo inapanda zaidi, then lazima atafute chumvi mawe, hata kama ni ghali zaidi kupata, tabu kupata, atafute apate.
Mm. Mm.
Kama anaweza kufanya hii kabla ujauzito, bora zaidi. Kama hawezi katika ujauzito, ni kama pia kwa time ya mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, pia unaweza survive na mchezo like kama ukule chumvi. Lakini sasa ikianza kuingia mwezi ya nne, tano, chances are blood pressure itakuwa ina shoot sana. So miguu zinafura, sura inafura, mwili unafura.
Mm. So kuipunguza tuseme ni mtu atumie kama ile chumvi mawe inakuwa rahisi, inapungua.
Haina side effect.
Mm.
Kwa hiyo anakula kiasi ambayo ameona inakolea. Tatizo ni ukipika chumvi haijakolea, si huwa unaongeza chumvi kwa juu.
Ndiyo, ndiyo.
Hii ni mbaya zaidi, yani like bora hata ikuwe imepungua ujikaze ukule vile. Na unajua katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unalamba chumvi kabla ya chakula na baada ya chakula kwa ajili ya kupunguza madhara ya tumbo mengi.
Mm. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mm.
Kwa ujauzito pia inachangia zaidi, inasaidia.
Mm.
So inakulinda na matatizo mengi. So ile hata ile ya kulamba, bora zaidi chumvi iwe chumvi mawe.
Mm.
Bora zaidi iwe hata maji ya kunywa, ukitaka upate asili ya maji tu na maji ya kunywa na afya, nutrients ya maji, na utaki ingie kwenye, unajua kuna cells kwa mwili ambazo ukiwa una kiu sana ni cells zimekauka, maji imepungua.
Ndiyo.
Ukitaka maji ifike vizuri bila kuflood, bila iwe nyingi sana, ukilamba chumvi, ukunywe maji, alafu ulambe tena chumvi, hiyo maji inaingia vizuri na inachukua na unajua hizi ma minerals kama electrolytes, ina balance vizuri kuliko kunywa tu maji na ukunywe.
Mm. Ndiyo. Mm.
Yaani ile suna kulamba chumvi ina pahala pake, ina asili yake na manufaa yake.
Mm.
Bora zaidi iwe chumvi mawe.
Mm.
So wajawazito ni the same.
Naam, shukran sana. Na tukiangalia kabla tuende mapumziko, kwa nini wanawake wengi ikifika labda kuna zile ndio wanawake kuna cravings, lakini kuna vitu ambavyo wanavyokula pia kuna madhara. Maana utakuta labda kuna mwanamke anakunywa maji baridi, kuna mwanamke anapenda kula udongo. Nini haswa madhara ya haya?
Naelewa dini huwa inasema wanawake asile udongo. To be honest, katika, yani siwezi kusema ni expert ama niko na utaalamu wa kusema madhara yake ni ipi na ipi. Maanake ana madhara.
Mm.
That's why nutritionist Angekuwa the best kukuambia exact madhara ni nini. But ukishasikia dini imekataza kitu, sometimes huwa hatuelewi kwa nini dini inatukataza.
Kweli.
So unaona kama vile, ah, manake nina hamu, wacha tu bwana. So unashindwa kucontrol, which huwezi mlaumu because ni labda hali yako, lakini haimaanishi hawezi kabisa kucontrol.
Ndiyo.
Anaweza, it's just that tamaa ama ile desire inakuwa zaidi kushinda kuji self control.
Kweli. Naam, naam.
But ikitokea mara nyingi utakuta kuna something iko imeshuka, nutrient fulani imeshuka.
Mm.
So ni ipi? Kwa hiyo kama sitaipata kwenye ile mchanga, maanake hamu iko pale, then kuna kitu nakosa.
Mm.
So utakuta sio lazima ni vitamin, utapata labda ni omega 3 iko low, ama ni iron imeshuka.
Mm. Mm.
Mara nyingi iron inashuka.
Mm.
Iron inashuka kwa sababu ni chuma ama ni damu, kwa sababu damu unatumia sasa inaenda kufeed kwa ile fetus.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Ndio maana unaona labda bora kule tende kwa wingi, akunywe maziwa, maziwa na tende kama unataka zaidi, ama atapewa hospitali lazima dawa za kuongeza iron.
Mm.
Kila wakati mtu akiwa mjamzito lazima atapewa ili, kwa sababu anajua chakula haitoshi.
Mm. Naam, asante sana.
Liver pia ni mzuri sana kwa wanawake wajawazito kwa sababu iko na vitamin A.
Mm.
Tatizo ya liver, hataki kula, ikishafikia miezi ya kadhaa, like mwezi wa kwanza pili tunaweza, lakini miezi ya baadaye tatizo ya liver, vitamin A inakuwa ni nyingi sana.
Mm. Mm.
Liver si ni maini.
Ndiyo.
So ikiwa inalika kwa wingi inadhuru mtoto. Can you believe kitu yenye inasaidia sasa inakuwa ni
Okay. Inakuja inakuwa madhara zaidi baadaye. Asante sana Sister Farida. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi na awamu ya pili. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sister Farida umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima la wanawake wanapokuwa wajawazito, ama ni vitu vipi unafaa kufahamu. Na anakwambia zaidi pia ni muhimu sana kumuona nutritionist, atakueleza zaidi ni kitu gani ambacho wewe binafsi unafaa kula ama ni lishe ipi unafaa kula ili usiweze kumpa mtoto wako madhara. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo desturi yetu katika awamu ya kwanza, nadhani tumeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kupitia Sister Farida ambaye anazidi kutuelimisha zaidi kuhusiana na swala zima la wanawake wajawazito wanapokuwa na ujauzito. Hii ni vitu gani ambavyo wanafaa kufanya ama ni vipi wanafaa kujitunza ili pia kusalimisha ama kuhakikisha kwamba maisha ya ule mtoto tumboni yapo salama. Na tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, karibu tena Sister Farida.
Asante.
Naam, tukiangalia upande wa kuna wanawake ambao labda wametumia coils, tuseme coils. Kuna wanawake ambao wametumia coils ama hizi kinga za kupata ujauzito. Je, yule mtu akija kupata ujauzito tena, hii kitu itakuwa ina madhara tena ama itakuwa ina effect baada ya kutolewa ama itakuwa tu iko sawa?
Masuala ya reproductive health, kwa sababu inaangukia masuala ya reproductive health.
Mm. Mm.
Again, kusema hii ina tatizo inaleta madhara, haitakuwa fair, haitakuwa sawa kusema, kwa sababu kitu ambazo zimekuwa tested, wamejaribisha wakaitupa kwenye market, sisi tukawa wale tunaitwa scapegoats, ama ni wale ambazo tunazijaribisha.
Mm. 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 Ndiyo.
Kila mwili na kila binadamu itamuaffect kulingana na hormone zake ziko vipi.
Mm.
Vitu vingine huwa hawasemi ni kuna baadhi ya watu wanasayansi ambao wana recommend, wanaona ni bora zaidi mtu akienda kutumia hizi vitu bora awe katika hali yake ya hedhi.
Mm.
Wengine madaktari watakuelimisha, wakueleweshe. Wengine huwa wasemi, mfano kama coils na what, atakwambia labda siku gani uende ama inategemea na hiyo. Kuna zingine ambazo sio coil, ni labda tembe tu za kumeza ama ni zile sindano ama ni kuna vitu wanakuwekea kama implants, eh.
Mm. Ndiyo. Mm. Naam.
Zile hata kuambia kwa sababu anajua ni tembe ama ni sindano, hata hakupi hiyo advice.
Mm.
Lakini bora zaidi ukiwa katika hali ya kuwa kwenye hedhi ndio uanze kutumia vitu.
Mm.
Yaani kumaanisha mwanamke akiwa kwenye hedhi, hormones sasa ndo zinakuwa zaidi, zinapanda na kushuka, zinaongezeka.
Zinaongezeka. Mm.
So ukileta kitu kipya kwenye mwili, hormones tayari ishapanda na kushuka.
Mm.
So inaweza ikapokea new thing, iamue kuiregulate, kuibalance.
Mm.
Kama ingekuwa hayuko kwenye hedhi, anze tu kutumia, mwili inaanza kushangaa kwa sababu inajua kila mwezi wakati fulani hormones zinaongezeka.
Mm.
So kama saizi hakuna kitu kwa mwili umetuletea, kwa sababu ukimeza tembe, ukidungwa sindano, Hizo ni chemicals unaweka kwa mwili, ni hizo progesterone unaweka kwa wingi ama, na balance ya madawa sio kama ya mwili.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
So anaenda akiweka kulingana na vile utafiti umewapeleka.
Mm.
So ukianza tu kutumia pale pale, mwili ni kama inashtuka like ala, imeanza. So kitambo ijiregulate na imekuja hedhi. Hedhi nayo inakuja na hii.
Mm.
So unaona mtu atakwambia inaniumisha kichwa, ama nasikia naumwa mgongo, ama mimi siku zote, haelewi mwili wake kwa nini anaumwa kitambo azoee kutumia kitu fulani.
Mm.
Alafu utasikia mwaka ingine anabadilisha kibadilisha. Like sasa mwili inakuwa ni ya kujaribisha kila aina.
Mm. Ndiyo.
Na pale mwanzo ingekuwa tu amepewa advice akaambiwa hebu jaribu sasa ukiwa kwenye hedhi anza kutumia. So wao wataalamu ndo wakuambie kwenye mwezi pale mwanzo ama mwisho mwisho, ni wao ndo watakuexplainia vipi.
Oh, oh.
But effects kila mwili na kila itategemea ni gani.
Mm.
Kama ina affect mtoto, again pia ni swali ngumu sana kujibu, kwa sababu siwezi kusema exactly hii, maanake you can imagine kitambo itoke kwa mwili, kwa sababu utaacha kutumia ndio ujauzito uchukue take place.
Ndiyo. Ndiyo. Mm. Mm.
Kama unaweza ikatolewa then kitambo mtu apate ujauzito na imepita muda mrefu zaidi, nataka niseme ndio bora zaidi.
Mm. Mm.
Lakini bora zaidi ningependa, unajua kama kabila madini ya Wakatoliki huwa kwao ni haramu kutumia hizi vitu kwa sababu wanaelewa madhara. Like ukianza kutumia kitu chochote ambacho sio cha kawaida, lazima kuna side effect.
Mm. Mm. Ndiyo.
Lazima inasaidia kitu kwa mpande moja, hutapata ujauzito. Lakini the effects kama kuongeza mwili, kukuwa na fibroids, vitu nyingi ambazo lazima itakuwa na side effect.
Mm. Ama mwili kupungua. Mm.
So wao kwa sababu ya hivyo madhara ni nyingi, wanakuambia ni haramu.
Mm.
So wanaenda the natural method. Natural method ni kumaanisha kuna safe days na unsafe days.
Mm.
Yani hii mtu akienda kwa reproductive nurse, daktari anaweza kafundishwa vile inafanya kazi. Kuna wakati mume na mke wakiwa pamoja na akiwa ni siku ambazo ni safe, then hahitaji kutumia kitu.
Mm.
Then ikikuwa unsafe times, then anaweza kawa ni mjamzito, so mwenyewe anapanga lini nataka nikuwe na ujauzito.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine watakwambia unajua mimi hedhi yangu haina nini ratiba, sio kila mwezi napata wakati fulani, so sijui kutime.
Kweli. Mm.
Kuna venye ukielewa mwili unaweza ukaistudy ukajaribisha na labda ukawork, but again ni wale the experts wa kuongelesha kuuliza then nifanye vipi, kwa sababu wana manage vipi wale ambao wamekuwa wakimanage na hedhi ambayo haina ratiba.
Mm. Ndiyo. Naam, naam, shukran sana. Na kuna hili swala la kwamba kuna wanawake wakiwa katika ujauzito they bleed. Huwa inasababishwa na nini?
Again, gynecological kuna factors nyingi zina affect.
Mm.
Unajua kitambo kizazi kishike ama kitulie, mwili kubalance na kuipokea, kuna mambo mingi sana yanachangia.
Mm. Huwa inatokea.
So inaweza ikawa ni kifetus chenyewe labda alikuwa ananing'inia, then kwa ukuta yenyewe kuna shed bado, like sasa the blood bleeding inatokea.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa kuko na nje ya kizazi yenyewe sasa, ambayo sasa kizazi the womb pia imeshuka zaidi, ama again inaweza cause bleeding.
Mm.
Inaweza ikawa labda vitu anazotumia labda na madawa ya kusupplement kwa sababu ya ujauzito ikawa ina, yani inaweza ikawa from a couple of things. Sasa hapo ndio inahitaji aende kufanyiwa test kwa sababu sio kawaida kupata kubleed.
Mm.
Asili ya kizazi, yani ukisema the ideal, unajua bora tuelewe the ideal alafu ndio uelewe kama kuna matatizo.
Mm.
Ideal in pregnancy is umepata ujauzito, unaweza ukaongeza mwili kitaratibu, sio tu ghafla, kitaratibu, kumaanisha pia kukula, ndio hata kama kuna hamu ambayo tunasema ni tamaa, but ni kujiangalia kwa vipimo. Ile mambo ya kusema tunakula kwa ajili ya watu wawili ni mambo ya zamani.
Mm. Mm.
Tunakula sio peke yako, mko wawili, so unashindiliwa kula chakula kwa wingi, na sio lazima ukule chakula kingi, bora ukule chakula ambazo zina rutuba, kama uta space meal hivyo.
Mm. Mm.
So ideally ukiongeza mwili ni kitaratibu. Ukiwa na ujauzito huisikilii uzito. Kama unasikia hivyo chefuchefu, kutapika vibaya vibaya, uchovu, maybe kuna something mwili yako inakuambia kuna kitu unatakiwa uisikize. So ndio maana unakuwa vile kusikia tu kila saa ujifaya ujiweze, inategemea.
Mm.
So isikize ni nini inakuhitajia, uipe attention.
Mm.
But asili inatakiwa ikuwe tu ni ya urahisi, haina uzito. Uwe mjamzito unaongeza mwili, maanake unajua kila kipregnancy kikiendelea kuwa, asili ya mwanamke ameumbwa na tunaita nini, pelvic bone, mifupa ambazo ziko kwenye viungo sehemu ya kiuno.
Mm. Mm. Mm.
So kwenye kiuno hadi miguuni, hizo mifupa ambazo zinabeba the private parts, Hiyo ni pelvic bones, eh?
Naam.
Hii mfupa huwa inaongezeka in terms of kufunguka ama kukua pana zaidi, kusudi inajua inategemea itabeba weight, uzito wa kizazi. Sasa hizi ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu, eh? Ndio maana utapata mwanamke anakuwa mnene. Unene inakuwa zaidi ni kwa sababu ya pelvic floor inakuwa inafunguka zaidi ama inaongezeka. So kama mwili inajitengeneza naturally kila miezi ikiongezeka, it means pia kujiangalia, lazima ujiangalie na iwe na urahisi na wepesi. Kuchoka ita make sense baadaye because of weight, na miguu kusikia uzito, na pia again ukiangalia chakula chances are haitakuwa inakulemea unashindwa. Ni kama kusema ndovu na pembe zake anawezana nazo.
Na ukonga wake, ndio.
So kila weight iongezeka pia mwili Mwenyezi Mungu anakuwezesha na unawezana na weight. Tatizo ni sasa vitu yenye hautazingatia wakati wa pregnancy ndio italeta matatizo. Mfano unaweza kuwa unakula vizuri, una mwili unaongezeka vizuri, kila kitu kiko vizuri, chumvi yako umeangalia, maji unakunywa, chakula unakula, unaangalia vitu ambazo zina rutuba, so fruits, vegetables kwa wingi, hivyo. Lakini katika mawazo haujatulia kiakili, labda uko katika relationship ambayo tunasema kama ya tukiongelea mambo ya domestic violence.
Ndio.
So hakuna amani, hakuna kutulia, ama kuna kupigwa. Unaona binadamu, mfano nimetoka kwa point kidogo nikumbuka, ukienda kumpiga mwanadamu, saa kupigana kitu ya kwanza huwa anashika kichwa, kwa sababu unaona usije ukaniumiza kichwa, kichwa ni sensitive.
Naam. Ndio, ndio. Ndio. True.
Lakini ukiwa mjamzito, kitu ya kwanza ni analinda tumbo.
Tumbo.
Yeah, so katika stresses za domestic violence unaangalia hiyo mtoto huyu katika tumbo anakuwa affected because mama ana mawazo, msongamano wa mawazo kwa wingi.
Ndio, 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 kwa kweli. Naam, na tukiangalia kwa nini kuna umuhimu wa wanawake wajawazito kuattend clinical checkups?
Muhimu sana.
Naam.
Kuna, unajua tegemeo ya kizazi ni umeshika ujauzito, itapita miezi 9 ni kujifungua. Kitambo labda pia ilikuwa vile, lakini kitambo unasahau tulikuwa tuko na wale wanaitwa midwife, wakunga.
Ndio, wakunga.
Wakunga. Walikuwa akikuja na kuuliza unaendeleaje hali, atashika tumbo. Lakini akishika mtu anaendeleaje hali, yeye hashiki tu tumbo kwa sababu anaona tumbo yako ni round. Ni kama anaangalia kichwa iko sehemu gani, anajua imeshuka. Hiyo ujuzi walikuwa nayo. So siku hizi ni manurse ama ni hospitali. The reason unaenda clinic ni kwenda kuangalia labda kuna sindano ya tetanus unahitaji, kwa sababu hutaki infection iende ifike mtoto ama nini. Alafu pia kuangalia mtoto anaendeleaje kwenye tumbo, anasogea, anacheza. Kama hachezi then tunatakiwa tukuwe na wasiwasi. Wakati mwingine hutokea mara moja kwa moja, mwili huwa unakataa kizazi. Unapata mtu alishika ujauzito lakini kikatoka. Mwili imeikataa. Mwili iko na intelligence fulani, inaweza ikakwambia haiko sawa, kizazi haiko sawa. Like huwezi kuiexplain, hata daktari hawezi kukuexplainia shida ilikuwa ni nini. So utapata mtu anapata miscarriage, ama mtoto
Kutoka.
kutoka. Miscarriage ikitokea ni because labda kulikuwa kuna developmental issue, badala ya develop kikawaida, development ili stop, or ilikuwa kuna growth ama alikuwa atakuwa deformed.
Ama mtu amejaribu kutoa ile kusema anatoa, maana kuna wengine tuseme kuna hizi vitu asili watu, I don't know, it's a misconception. Ama mtu kuna, unajua sahii like we have even early pregnancies, kuna mtu mwenye hataki kubeba ujauzito mapema, and we have a lot of ladies or young ladies huko nje ambao wanatend kupata ujauzito mapema, but kwa vile hawajui nini wataweza kufanya ama how can they wanaweza nini, wanaweza stopisha vipi hii kitu isitokee na ndio ishatokea. So people tend to kufanya nini, kwenda kutoa, kufanya ile miscarriage. So at the end of the day tujajua ile effects za miscarriage kwa ile tumbo huwa ni nini.
Unajua mtu akiongelea kutoa mimba, sasa tofauti ya kutoa, unajua kuna ile voluntary, nimesema nimeenda kutoa, lakini kuna spontaneous abortion.
Inatoka yenyewe.
Like kwa Kiingereza zote mbili zitaitwa abortion. Spontaneous abortion inakuwa sina control, ni mjamzito, but madhara katika mwili, deformities, shida iko nazo, enyewe ikajiamulia kutoka, whether I was ready or not, sikuwa na nia kuitoa.
Ndio.
So spontaneous abortion inatoka, I have no control.
Naam.
Bleeding tu imeanza ama inabidi so because haiwezi kukaa inatoka, wanakwambia it's not viable ama kizazi hakijashika kwenye nyumba ya kizazi, imetoka nje.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unajua kuna fallopian tubes inaweza ikaamua badala iende kwenye kizazi ikaenda ku like ni miujiza yani asili ya nini pregnancies.
Mm. Ya Mwenyezi Mungu ya. Mm.
But now ile ya kujipeleka hususan, mimi sasa nimeamua hii sitaki ujauzito, nataka niitoe.
Mm. Mm.
Nataka uimagine factory ambayo kuna machines ambazo zina run, unajua ni ile vitu ziko na horsepower kubwa, something that has to go round, kama ni manufacturing thing, a big thing inazunguka.
Mm. Mm. Mm.
So imeanza process ya kuzunguka na asili yake itakiwa izunguke izunguke na iendelee kuzunguka non-stop mpaka time fulani ndio istop.
Mm. Mm.
Alafu kitambo inaenda kuzunguka, wewe ukaamua hebu finya stop, uisimamishe ghafla.
Mm.
Ni mashine kubwa inazunguka, kabla isimame kuna venye itaendelea kuzunguka hata ikuje isimame, but hiyo vitu yenye itazuia mpaka ikuje isimame, una cause madhara nyingi sana kwa mwili.
Mm. Mm.
Watu ambao huwa mara nyingi utapata ako na history, maanake ukienda hospitali wanakuuliza uko na mtoto wangu, ni pregnancy yako ya ngapi, ya kwanza, ya pili, lazima umwambie ukweli, kwa sababu kama hutaki watu wajue umdanganye, hatajua, but side effect ya again hii kizazi itakuwa labda inachangia ku affect.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Inajionyesha, ndio.
Ni kuangalia ulikuwa na historia ya kizazi kingine, labda uliwahi kutoa mtoto, like kuabort.
Mm.
Hizo madhara kuforce, unajua kwa sababu fetus imeanza imeform that flesh na imestick kwenye kizazi, but ukilazimisha itoke, una yank, like you are forcing it itoke.
Mm. Mm.
Hiyo kuivuta na kuitoa, whether ni dawa, whether ni kuvuta, whichever way mtu anaenda kutoa, idea ya kutoa the natural process already iko na its own side effects.
Mm.
Lazima madhara zipo.
Naam.
So psychologically hata hatujafika, tunaongelea physical.
Kweli, kweli.
So mtu atasema siko ready, sio sahihi, ataijustify, atasema wewe unajua sasa sisi na mume wangu hatuko tayari, ama kwa unataka mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
By the way tuko na shida za gender.
Mm. Kweli. Yeah, kweli.
Ama siko ready, ama mimi msichana ni mdogo, ama whatever their justification. Akija kuongeza miaka, there's a lot of instability kwa mind, because kila ukiona mtoto anakuwa, kuna connection ya mtoto wangu sasa angekuwa na age kama huu mtoto, ningekuwa saizi ni rika na huyu.
Kweli. Kweli.
Akipata kuolewa ama baadaye akiamua kuwa na watoto hawezi kupata ujauzito, anaanza kukumbuka mimi nili madhara ya hii nichangia kwa sababu nilikuwa na abortion.
Mm. Kweli.
So anaanza kujilaumu na like haishi na amani because of those stresses zinamrudia.
Mm.
Hata akiwa na watoto hawezi kusahau huu si firstborn, anajua ningekuwa niko na firstborn ni mimi nilitoa. Like psychological effects ni very damaging because it's traumatic
Mm. Yaani ni kitu ambacho kina madhara zaidi haswa kwa mwanamke ambaye ni mjamzito.
sana.
Shukran sana Sister Farida, hakika umeweza kutujibia maswali yetu na umeweza kuidiscuss vizuri kiundani insha Allah. Na kufikia hapo inabidi tukomee kipindi chetu, maana muda nao naona umetupa kisogo. Asante sana kwa uwepo wako katika studio zetu za Mahditv. Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Sister Farida umeweza kufahamu mengi na mengi zaidi kuhusiana na ujauzito. Mimi binafsi nimeweza kupata masomo mawili matatu, na pia unaweza kufahamu ama kujifahamu wewe binafsi mpenzi mtazamaji, na wanakuambia kama pia umefikia nyakati ambazo unataka kuzuia ujauzito, tafuta mbinu ambazo unajua ni mwafaka za kuzuia ujauzito, na especially pia nenda kamwone daktari zaidi ili aweze kukuelezea mengi na mengi zaidi. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.